Na rafiki yangu anaitwa Nicole. Sasa Nicole akaniambia kuna dokta alikuwa anafanya zaidi za Kenyatta. Sasa kwa Kenyatta sijui kuliendaje. Yeye akaboeka na kazi ya kuajiriwa Kenyatta. Alafu kuna ile story ilikuwanga ya Kenyatta Hospital. Kuna mtoto, yani kuna madamu alikuja akiwa mjamzito, then daktari akasema hivi, si ati si lazima ahudumie huyo mama. Alafu ikakuwa story ingine, mtoto mwingine akawekelewa njembe kwa kichwa. So badala madaktari kukimbia wakuje kuokoa huyo mtoto, so ikakuwa shida, ikakuwa tu yani ni kama wanabishana tu, yani ni kama wengine wako shughuli zao, wengine ni kama wanajipodoa, wengine sijui nini, wengine wanafanya hivi. So mpaka nikashindwa na hiyo story ilikuwaje. Alafu nikauliza, mbona kwa nini ukaacha kutibu watu huko Kenyatta Hospital? Kwa nini? Mbona ukaacha? Kwa nini ukasema utakuja kunitibia huko kwako kwa nyumba? Juu mimi niko na homa, hata saa hii unasikia nikiongea, mi kifua inaniwei. Mi naumizwa na kifua daktari. So kuna ile dawa mi nimesikia unapea watu, unaweza nipea, unaweza nitibu leo nikuwe poa. Alafu mimi nitapenda tu matibabu yako. Mimi ninakuanga niko na shida ya kifua by the way daktari.
Una shida ya kifua.
Ulikuwa umenichukulia dawa gani hii?
Hii dawa inaitwa Ascoril.
Askr.
Ascoril.
Mama yangu. Sawa.
Sasa hii dawa utakuwa unakunywa 4 times 7.
4 times 7.
Mara nne siku 7.
Mara nne siku saba. Mara nne siku saba, si yani si mara saba siku moja.
Ni mara nne siku 7. Ndio upone vizuri. Hiyo kifua hutawahi sikia tena ikikuuma, utakuwa sawa, mwili yako itarudi sawa, hutawahi sikia hata homa, hutawahi hata kohoa.
Kweli? Na sasa nikuulize, dawa kama hiyo sasa naweza kukulipa. Sasa pesa unataka nikulipe ngapi?
Hii dawa it's very expensive.
Nikikunywa.
Ukinipea tu 1500 itakuwa sawa. Hata hapo nimekupunguzia kidogo.
Na si unipee kidogo nioje nikunywe nisikie vile iko ndio nisikie kifua vile itanipeleka.
Utakuwa umevunja sheria. Utaanza kesho.
Nitaanza kesho.
Si leo. Unajua unaona masaa imeenda sana, utaanza kesho.
Nianze kesho.
Ukianza kesho ndio itakuwa sawa.
Kwa hivyo yani nilale tu nikiumwa na kifua daktari.
Lala tu ukiumwa na kifua leo, lakini kesho itakuwa sawa. Ukianza tu kukunywa hivyo tu itakuwa sawa.
Kwa hivyo nifuate sheria zako.
Fuata sheria.
Hebu nione tena. Iko hivi? Hey. Ni sawa. Sasa ulikuwa unasema ni pesa ngapi?
1500.
Ni 1500. Hey. Yaani watu hata acha nione kama naweza kuwa na 1500 nikutafutie then tujue vile itakuwa. 1500. Nimekufungia na 100 ya soda juu.
Hii pesa haitoshi.
Si nimekuwekea kuna ngiri nimefunga hapo. Asante sana, nimeshukuru daktari.
Kuja, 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 rudi, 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 rudi.
Asante sana daktari, nimeshukuru. Nimeshukuru, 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 nimeshukuru.
Ongeza pesa. Ongeza.